Wapendwa watazamaji wangu, ni wakati mwingine tena wa kusikiliza neno la Mungu na kumsikia Mungu anasema nini juu ya safari yetu ya maisha. Kama vile ambavyo tunakula chakula asubuhi, mchana na jioni, kwa wale wanaopata mlo wa mara tatu kwa siku, ndivyo tunavyohitaji kujilisha neno la Mungu zaidi. Mlo kwa ajili ya afya ya miili yetu, lakini neno la Mungu kwa ajili ya afya ya roho zetu. Kwa hiyo karibuni tena kwa wakati huu, mimi mtumishi wenu na ninyi watazamaji wangu wapendwa, ambao kwa kuwepo kwenu nami ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tusome pamoja neno la Mungu, tujadiliane pamoja neno la Mungu, tusemezane pamoja na Mungu aseme nasi, akutane na mapito yetu na mizigo yetu na machozi na huzuni zetu na furaha zetu, sio machozi tu. Karibu sana, na kabla ya kama kawaida hatuwezi kusema maneno yetu, lazima tusome neno. Neno ni taa, neno ni ufufuo, neno ni uzima, neno ni nguvu, neno ni uumbaji. Tunaweza kuumba kwa neno. Kwa hiyo karibuni sana, na neno ambalo nasoma leo ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ile ya 5 mstari wa 35 hadi 42. Lakini katika mistari hii nitasema vipande vichache na vingine baadaye Mungu akitujalia. Usiwe mbali, niangalie, nisikilize, sikiliza Mungu anasema nini kupitia kinywa changu, na naamini baraka ya Mungu itakuwa pamoja nasi. Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi 42, Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia ile neno akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, wakaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Na tamani matendo ya Mungu ya kushangaze. Mungu ana matendo yake ni ya kushangaza, na sio mshangao wa kawaida, mshangao mkuu. Na kichwa cha somo hili ninalipa kichwa kinachosema acha kutembea na habari mbaya, acha kutembea na taarifa mbaya. Taarifa mbaya au habari mbaya ndio zinazowatesa wanadamu. Ukifungulia vyombo vya habari leo, habari nyingi ni habari mbaya za misiba, vifo, mafuriko, vita, magonjwa. Habari mbaya hizi zinabaki kwenye akili ya mwanadamu, hizi zinabaki kwenye akili ya yule anayetazama. Sikana kwamba tusitazame habari mbaya hizo, tusitazame watu waliopata ajali au mafuriko, tusitazame watu waliokufa kwa kuuana kwa namna yote ile. Tukitazama hivi vinatusaidia kujua mazingira na ulimwengu ulipo, na sisi kama watumishi wa Mungu vinatusaidia kuomba, lakini hatupaswi kutembea navyo, kubaki navyo kwenye ufahamu wetu. Tuna jukumu moja tu la kuomba Mungu atusaidie wale ambao wanapita kwenye matukio mabaya, wanaopita kwenye habari mbaya ya magonjwa na mafarakano na magomvi ya familia. Tuna wajibu mmoja tu wa kuomba, sio kutembea na habari hizi. Na ndipo somo linatuonyesha namna ambavyo Yairo, kwa kibiblia tungemuona mkuu wa sinagogi, leo tungemuita askofu mkuu. Shetani haogopi mwanadamu, shetani anamuogopa Yesu. Haijalishi una kiwango gani cha elimu, haijalishi una kiwango gani cha kumwabudu Mungu, una kiwango gani au una majina gani ya uchungaji au nabii, uitwe chuma, uitwe katapila. Shetani haogopi vitu hivyo, anamuogopa mtu mwenye Yesu peke yake. Shetani anapiga hodi kwa Yairo. Yairo nyumbani kwake umetokea msiba, waombolezaji wamekuja kumtia moyo, lakini haikuwezekana. Kuna mambo ambayo wanadamu wanafika mahali ni mwisho wao. Unahitaji msaada unaotoka patakatifu tu. Mazingira kama haya ya magonjwa ya korona katika nchi yetu, akili ya mwanadamu imegota. Hata wale ambao tuliwaona wana hospitali kubwa, wale ambao wameendelea kwa mambo ya tiba, lakini nao ugonjwa huu umewatikisa. Kuna mambo ambayo mwanadamu akili yake inagota. Tunamhitaji Mungu tu peke yake. Mbinu na akili za wanadamu zitagota. Ndipo Yairo alivyoona hivyo, msiba umetokea nyumbani, waombolezaji wanapanga mpango wa kwenda kuzika, lakini akakumbuka yuko mtu aliyeshinda mauti, yuko mtu aliyetoka kaburini, Yuko mtu ambaye mauti haiwezi kumzuia, akamkimbilia Yesu. Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Na ukisoma kwenye Zaburi ya 94 mstari wa 14, Mungu hamtupi mtu wake mkamilifu. Mungu hatutupi, tukikimbilia kwa Mungu tupo salama. Yairo akakimbilia kwa Yesu. Makimbilio yako ni yapi wakati huu wa mapito magumu ya magonjwa? Unakimbilia wapi? Ni sio vibaya kukimbilia hospitali, sio vibaya kwa wataalamu ya tiba, sio vibaya kujifukiza, lakini tunahitaji lipo kimbilio moja lenye matumaini. Yesu peke yake, mwana wa Mungu aliyeshinda mauti, alilia mara moja msalabani, atafuta machozi yetu katika jina la Yesu. Yairo alipofika kwa Yesu akamweleza moja kwa moja tatizo lake. Wakati anamueleza, Biblia inasema naye akiwa katika kunena, ule mstari wa 35 kwenye Marko sura ya 5, akiwa katika kunena wakaja watu. Wakaja watu, Biblia haisemi majina yao, inasema ya ile kazi waliofanya. Wakaja watu. Hawa watu tunaita watu wasiojulikana, walikuwepo miaka mingi. Hata kabla dunia hii haijazungumza juu ya watu wasiojulikana, walikuja watu wasiojulikana wakaleta taarifa mbaya kwamba ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu, binti yako amekwisha kufa. Hiyo ni taarifa mbaya. Wengine wanakuambia kwa nini, ya nini kujisumbua na maombi? Ya nini kujisumbua kwenda ibadani wakati huu? Ndoa yako imekwisha kufa. Ya nini kujisumbua na kusoma? Sisi huwa hatuendelei. Ya nini kujisumbua na ibada? Kila kitu chako kimeshakufa, uchumba wako umekwisha kufa. Wapo watu wanaleta matangazo ya mauti. Katika jina la Yesu natangaza leo kufuta tangazo la mauti. Lipo tangazo la habari njema la uzima linatoka kwa Yesu. Makanisa, dunia inaweza kutangaza matangazo ya mauti kwa kipindi cha corona. Wanadamu watatangaza matangazo ya mauti. Tunasimama kama watumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu tukifuta kila tangazo la mauti. Hamna mauti ya ndoa yako, hamna mauti ya uchumba wako, hakuna mauti ya biashara yako, hakuna mauti ya kiuchumi, hakuna mauti ya kielimu. Tunafuta hilo tangazo la mauti katika jina la Yesu. Kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa. Biblia inasema na Yesu aliposikia hilo neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Nami nakutangazia kuamini kuanzia sasa. Hatuna haja ya hofu. Hofu ni madhabahu. Akamwambia usiogope, amini. Tunataka Yesu aseme na wewe leo hii katika hofu ulionayo, katika hofu ya mauti ulionayo, maana hatukupewa roho ya utumwa iletao uoga. Paulo anasema katika Rumi sura ya 8 mstari wa 15, maana hatukupokea roho ya utumwa iletao uoga, tumepokea roho ya mwana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba, tena tuwarithi pamoja na Kristo. Hofu ni madhabahu. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, bali wasioamini, waoga na waabudu sanamu na waongo na wazinzi, wao ni katika ziwa la moto wa kiberiti, hiyo mauti ya pili. Tunaikataa madhabahu ya hofu. Ipo sauti ya Mungu inatutia matumaini. Akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu, kwa sababu Yesu ndio alisikia ile habari mbaya. Mwachie Yesu asikie habari mbaya. Ukisikiliza kila kitu duniani utakata tamaa. Ukisikiliza maneno ya wanadamu utakata tamaa. Ukisikiliza maneno ya watumishi wa Mungu utakata tamaa. Unahitaji kuisikiliza sauti ya Yesu. Na ndio maana Daudi katika Zaburi ya 116 anasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kusikiliza sauti yangu na dua yangu, na mimi nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, niona tabu na huzuni. Mstari wa 15 anasema ina thamani mauti ya mcha Mungu wake, hata kama nitaondoka duniani nimeisikia sauti ya Bwana. Nahitaji kuisikia sauti ya Yesu kuliko sauti ya wanadamu. Sauti za wanadamu zinavunja moyo, sauti za wanadamu zinatia majeraha, sauti za wanadamu zinaleta uchungu. Ipo sauti ya matumaini ya Yesu inayofuta kila roho ya anguko, kila roho ya mauti, kila roho ya mateso. Hiyo ndio sauti ya kuisikia. Akamwambia usiogope, amini tu. Mstari wa 37 anasema wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Watu unaofuatana nao wale ndio wanatengeneza safari yako ya maisha. Unafuatana na nani? Nani chanzo chako cha imani? Nani rafiki yako? Kuna mtu hata akija nyumbani kwako ukimsindikiza usifike naye mbali. Ukifika naye mbali hatua 10 atakuachia habari mbaya. Wengine uagane nao mlangoni tu, huna haja ya kuwasindikiza. Kuna watu wamebeba habari mbaya. Mwingine akikuona tu mara ya kwanza, habari yake ya kwanza anakuambia, ah, mbona umekonda? Utafikia anapima watu. Utafikia ametumwa kuangalia watu waliokonda na walionenepa. Kama vile anapeleka ng'ombe machinjioni, anachagua walionona. Habari yake ya kwanza hiyo, mbona umekonda? Mwingine anakulazimisha kuumwa, unaumwa. Hata mnasema siumwi, unaumwa, anakuletea habari mbaya, anakutengenezea habari mbaya. Tunahitaji kufuatana na watu wanaotamka matumaini. Hata kama macho ya damu na nyama yamegota, ulimwengu wa roho tunaona ushindi. Wanaotangaza wanaweza kununua treni au ndege, hata kama hana hata guta la kuendesha, lakini ana tumaini la kununua ndege na treni yake. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Unafuatana na nani? Nani unakaa naye chanzo chako cha imani? Yesu hakuwaruhusu waleta habari mbaya, akaenda na Petro, Yohana na Yakobo. Petro, Yohana na Yakobo wana maana, hakufuatana na watu wa kawaida tu. Mungu akubariki Baba, akupe habari njema kuanzia sasa, aiondoe hofu yako, aondoe roho ya mauti na tangazo la mauti katika jina la Yesu. Pokea tumaini la Bwana. Amen.